Naitwa Paulo Kanoni, ni katibu msaidizi wa Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma, ofisi ya Kanda ya Nyanda za Juu Kusini. Ofisi hii inahudumia mikoa ya Mbeya, Songwe, Iringa, Njombe, Katavi na Rukwa. Zikiwa zimesalia, tuseme imesalia siku moja kwa viongozi kurejesha matamko yao kwa mujibu wa sheria ya maadili ya viongozi wa umma kifungu cha 9 kifungu kidogo cha C ambacho kinamtaka kila kiongozi wa umma kuwasilisha tamko lake ifikapo mwisho wa mwaka. Kama mnavyojua leo ni tarehe 31 na imesalia siku moja. Ingawa reti ya viongozi kuwasilisha matamko ni kubwa, viongozi wengi wanajitahidi kuleta matamko yao kwa wakati. Mpaka leo tukiangalia ile trend kwa kweli inatia moyo. Lakini kwa sababu imebaki siku moja, nitumie fursa hii kuwataka viongozi wanaowajibika chini ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma kuwasilisha matamko yao kwa wakati. Wale ambao bado basi wajitahidi ndani ya hii siku moja iliyosalia wawasilishe matamko yao. Viongozi wa kanda hii ya Nyanda za Juu Kusini wote kwa ujumla wao wanaweza wakawasilisha matamko yao wao binafsi kwa mkono au wakatuma kwa njia ya posta, sanduku la posta 6311 Mbeya. Kwa hiyo muda umeisha.
Na pengine ikitokea mpaka hii leo pengine hajafanikiwa kurejesha, je, kutakuwa na muda wa ziada kwa wale ambao watakuwa bado?
Sheria ya maadili ya viongozi wa umma haijatoa muda wa ziada kwamba labda kama kiongozi amechelewa kurejesha basi apewe muda fulani wa ziada. Huwaga hakuna muda wa ziada. Deadline au ukomo ni tarehe 31 Disemba. Na athari sasa za kiongozi kushindwa kutoa tamko zimeelezewa katika sheria ya maadili ya viongozi wa umma kifungu cha 15 ambacho kinasema, nitanukuu: kiongozi wa umma anayehusika na fungu la 9 ambayo nilisema atahesabiwa kwamba amekiuka maadili endapo atashindwa bila sababu ya msingi kutoa tamko linalotakiwa kwa mujibu wa fungu hilo, au B, atatoa tamko chini ya fungu la 9 akijua ni tamko la uongo au potovu katika kipengele chochote muhimu. Kwa hiyo inawezekana kiongozi akawa ameshindwa kutoa tamko kwa sababu za msingi. Labda kiongozi anaumwa, alilazwa hospitali. Itakapofikia wakati sasa anaweza kutoa tamko, inabidi aelezee sababu zilizomfanya asitoe tamko kwa wakati. Na ndiyo maana hapa imesema sababu za msingi. Kwa hiyo ofisi kamishina wa maadili ambaye ndiye mwenye mamlaka atapima kama sababu zilizowasilishwa kweli ni za msingi kwa ajili ya kumwezesha huyo kiongozi asihesabiwe kuwa amekiuka maadili. Lakini kama sababu zitakuwa sio za msingi, kiongozi huyo anahesabiwa kuwa amekiuka maadili, na adhabu za kukiuka maadili ziko wazi chini ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma. Inaweza ikawa ni kuonywa au kupewa tahadhari, kushushwa cheo, kufukuzwa kazi au kupoteza sifa ya kiongozi kwenye nyadhifa. Kwa mfano wabunge, mbunge anaweza akakosa sifa ya kuwa mbunge ikiwa atashindwa kutoa hili tamko la maadili, tamko la mali na madeni kwa mujibu wa sheria, na viongozi wengine ambao wako kwa mujibu wa sheria wanakosa sifa za kuwa viongozi kwa kushindwa kutoa tamko la rasilimali na madeni. Kwa hiyo hili tamko ni muhimu, liko chini ya sheria kwa mujibu wa katiba. Viongozi wajitahidi wasilichukulie kimchezo mchezo, kwa sababu ni tamko la kisheria. Kwa hiyo ni lazima wawasilishe matamko yao kwa wakati, na wale watakaoshindwa kwa sababu za msingi wanatakiwa waandike maelezo baadaye kwamba kwa nini walishindwa kutoa tamko kwa wakati, wakiainisha sababu zilizowafanya washindwe kutoa tamko kwa wakati.
Labda pengine kulingana Na sheria hizi sasa, kwa mujibu wa sheria hizi, wapo viongozi ambao washawajibishwa tayari, walishindwa kuleta matamko yao kwa wakati na hawakuwa na sababu za msingi katika mikoa ya Nyanda za Juu Kusini.
Ni kweli hii ni ya kitaifa zaidi, kwa sababu kiongozi sasa akishindwa kutoa tamko, sisi tunawasilisha majina kwa kamishina wa maadili, na kamishina wa maadili baada ya kusikiliza sababu kwa nini kiongozi ameshindwa kutoa tamko, viongozi hao wanapelekwa kwenye baraza. Baraza waga linafanyika kwa ngazi ya kitaifa zaidi, lakini wapo viongozi waliowahi kufikishwa mbele ya baraza kwa kukiuka maadili, na kwa sababu ni ishu ya kitaifa zaidi, Mheshimiwa Kamishina wa Maadili ndio mwenye mamlaka ya kuliongelea zaidi. Lakini kwa mfano kwa mwaka jana kanda ya Nyanda za Juu Kusini tulikuwa na viongozi 7 ambao walishindwa kabisa kutoa tamko na hawakutoa sababu za msingi. Kwa hiyo tuliwasilisha majina huko ngazi ya taifa kwa Mheshimiwa Kamishina, na michakato ya ndani sasa inaendelea kwa ajili ya kuchukua hatua za kisheria zaidi. Kwa hiyo kwa kanda ya Nyanda za Kusini wapo katika, sio kila mwaka wanawasilisha wote, wanakuwepo wachache. Baadaye ukija kusikiliza sababu unakuta kweli huyu kiongozi hajaacha kwa makusudi, kulikuwa na sababu ya msingi. Unakuta labda kiongozi alilazwa anaumwa mahututi hospitalini. Mwingine unakuta kwa mfano tuna na kesi moja ilitokea kule Katavi, kiongozi alikamatwa akawa amewekwa mahabusu, ni diwani kipindi hiki cha mwisho wa mwaka. Kwa hiyo kupitia kwa mkuu wa gereza, baadaye alivyokuja kutoa tamko akaja akawa ameainisha sababu kwa nini alishindwa kutoa kwa wakati. Akaeleza kwamba alikuwa amefungwa, amekamatwa mahabusu, alituhumiwa na kesi ya mauaji. Kwa hiyo zipo kesi za hivyo, lakini kwa ujumla viongozi, hasa kwa miaka, tukichukulia hii trend ya miaka 5 ya nyuma, kwa kweli mwitikio wa viongozi kutoa matamko kwa wakati umekuwa ni mkubwa, na niwashukuru sana viongozi wa Nyanda za Juu Kusini kwa sababu wanajitahidi sana kuitikia wito wa kutoa matamko yao kwa wakati.
Wito wako ni upi kwa wale ambao bado na hii leo ndio siku ya mwisho?
Wito wangu ni ule ule, wajitahidi walete matamko. Kwa wale ambao wako mbali hawataweza kuyawasilisha wao wenyewe binafsi, watumie njia ya posta. Wakipeleka pale posta, sisi tunaangalia ile tarehe ambayo tamko lilipokelewa posta, kwamba iligongwa tarehe ngapi. Kwa hiyo anaweza akaliposti leo au kesho tarehe 31 ambayo ni deadline, lakini hata kama litatufikia sisi tarehe 5 au 6, tutaangalia posta pale alipoposti, aliposti tarehe ngapi ndani ya wakati ule ambao uko kwa mujibu wa sheria na tunachokiangalia. Kwa hiyo nitoe wito viongozi wote walioko Njombe, Iringa, Songwe, wa hapa hapa Mbeya na wilaya zake, kule Katavi, Rukwa, kama bado hawajarejesha matamko wayalete, na kama hawawezi kuyaleta binafsi basi waposti kupitia shirika letu la posta, basi matamko yatatufikia kwa wakati.